فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji Fadhakkir TV, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma. Wanasema siku zote wenye kusema fanya kazi, fanya mambo yako, fanya shughuli zako, lakini usimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wengi katika ulimwengu huu wana mambo mengi sana ya kufanya ambayo ni kinyume kabisa na zile taratibu ambazo tumepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado watu hawa wanaonesha namna gani ambavyo wanavyoweza kushikamana na dini yao. Kuna watu ni walimu, kuna watu ni maprofesa, kuna watu ni wakurugenzi, kuna watu ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini wameweza kushikamana na kile ambacho walicholelewa ama kile walichokipata kutoka kwa walimu zao. Karibu sana mtazamaji wa Fadhakkir TV kwenye kipindi chako kizuri kabisa cha madarasa zetu, na leo tumetia nanga maeneo ya mtaa wa Wailesi, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, ambapo tumetembelea madrasatu Ghilmanun. Bwana, madrasa hii ni miongoni mwa madrasa ambayo ni kubwa sana katika kitongoji hiki ama katika maeneo haya, ni kutokana na ule umaarufu ama na ile nasabu ambayo imetokana na asili yake, kwa maana muasisi wa madrasa hii ni miongoni mwa watu ambao waliofanya makubwa sana katika tasnia ya michezo hapa nchini. Ni nani? Basi ungana nami kuanzia awali mpaka tamati ya jambo letu hili. Karibu sana. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani Mchaga. Kuliani kwangu hapa kuna Shekhe Mzito na pembeni yangu hapa kushoto kuna shekhe vile vile Mzito. Wawili hawa ni nani na nani? Basi mimi naye tuwafahamu, tutakwenda kuwajua kwa undani zaidi. Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa niaba ya mtazamaji pale na kwa watu ambao sikufahamu, wangependa kufahamu kwa majina yako matatu tafadhali.
Na kwa jina maarufu naitwa Jangwa Salum Hassan. Ni mkazi wa Wailesi. Alhamdulillah tuko na muasisi wa chuo chetu Sheikh Sande Manara. Alhamdulillah tunamshukuru Mungu Karimu na madarasa yetu inaendelea vizuri. Lengo ni kuimarisha watoto juu ya kumtambua Mwenyezi Mungu na mtume wake, juu ya kuitafuta ilmu. Kwa kauli ya Mtume sallam anatuambia kwamba ukitaka akhira usome na hakuna pepo ya mjinga, na ukitaka dunia pia usome. Hivyo alhamdulillah tuko hapa chuoni kwa ajili ya kuimarisha na kujitahidi watoto kupata ilmu ili upate faida fi dunia wal akhira, kwani baada ya umauti hakuna isipokuwa ni watoto kutufanyia dua, elimu nafia na sadaka tunjalia. Na pili, hawa watoto bila kumtambua Mungu na mtume si rahisi kukulea wewe mzazi wake unapokuwa mtu mzima, kwani Mungu huyo ndio aliamrisha baada ya kumwabudu Mungu basi tuwafanyie wema wazazi wawili. Sasa mtoto asiposoma si wepesi kukutambua mzazi na kukufanyia ihsani. Leo kuna vijana wanakwenda kusoma Ulaya, hajasoma dini, akirudi anamkataa mama yake, anamkataa baba yake, kwamba mimi sipo, siwezi kukaa nyumba chafu hii bana. Anaondoka anakwenda kulala gesti, na nawaona wazazi wake hawana thamani, na hatima yake mzazi unalani na unalalamika kwamba mtoto hana adabu, mshenzi. Kumbe bahati mbaya makosa ni ya kwako mwenyewe, hujamsomesha dini huyu mtoto, hamtambui Mungu na bahati mbaya wala hajajua wajibu wa kukufanyia wewe hisani. Lau ingekuwa kasoma, ana hofu ya Mungu na Mungu ndio aliamrisha kwamba afanyieni wema wazazi wawili, basi sidhani kama ingekuwa itilafu ya kushindwa kukulea wewe mzazi unapokuwa mtu mzima.
Maneno mazuri kabisa kutoka kwa mlezi wa madrasa hii ambaye amejitambulisha kwa jina, nafikiri tumemfahamu. Lakini pia kushotoni kwangu huku tunaye pia ni mtu mwingine ambaye pia anakwenda kujitambulisha kwa majina yake tuweze kumfahamu kwa ukaribu zaidi. Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Sande Manara. Nafikiri jina hili ni maarufu kidogo katika fani ya mpira, lakini wasichokijua ni kwamba mimi naipenda sana dini yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenijalia Nikaamua kufanya madrasa hapa nyumbani kwa kuridhiana na ndugu zangu kwa ajili ya kumrehemu mama yetu mzazi. Lakini sio hivyo tu, bwana, niwashukuru, nichukue nafasi hii kuwashukuru wazazi wenzangu ambao kwa nguvu pamoja tunashirikiana nao kufanya hii madrasa ipate hizi nguvu ambazo tunazihitaji kuweza kuwasaidia hawa watoto wetu ili na wao wapate nusura ya kujitambua siku za baadaye. Kwa hiyo nachukua nafasi hii na nyinyi watangazaji bwana, mtangazie vizuri madrasa yetu bwana, ina nia ya kuhakikisha kama kumtambua Mwenyezi Mungu na kumwogopa. Sawa.
Sema kwamba ulijaribu kukaa na ndugu zako mkajaribu kudiskasi kuweza kufungua madarasa hapa nyumbani. Hii madrasa mpaka sasa hivi ina miaka mingapi tangu kuasisiwa kwake?
Hapana, hii madrasa ina mwaka mmoja na siku kadhaa, na hii hasa ilikuwa tumekusudia iwe kama sadaka kwa mzazi wetu ambaye marehemu fariki, na vile vile majirani zetu na sio tushirikiane katika kuona watu wetu tunatengeneza vizuri. Tumepitia mengi, lakini kuna wakati lazima ujue uliokuwa nao hawapo tena, na mwenyewe unakokwenda hukujui, kwa hiyo lazima ikuingie hofu. Kwa hiyo hili ni njia ya kuweza kukumbushana.
Sasa mpaka kuna changamoto gani ambazo mara nyingi mwalimu huwa anazipitia katika madarasa hii, au madarasa yenyewe pia ina changamoto zipi?
Mwalimu kwanza, tunaye mwalimu mzuri sana. Mwalimu ana nia nzuri ya kufundisha na amefanya bidii kubwa sana. Kama unavyojua desturi sasa hivi za madrasa huwa hazipewi kipaumbele sana na jamii kuliko shule, wakiamini kama shule ndo ufunguo wa maisha, lakini ukweli ni kwamba ufunguo wa maisha ya duniani ndo shule ipo, lakini kuna akhera ambapo vile kule ndo kunatakiwa kuwe na makazi ya muda mrefu. Kwa hiyo ni makosa binadamu, lakini kwa kidogo kidogo wanaelewa. Na challenge zingine ambazo tulikuwa nazo kuhusu habari ya watoto ni muda. Wakati mwingine watoto wanakuwa muda mwingi wanaotumia bila kuchukua nafasi hizi katika madrasa. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini nashukuru Mungu tunaelewana vizuri kwa kushirikiana, lakini na wenzetu tunakaa nao, tunajaribu kuelimishana. Panapo challenge tunajaribu kuzigawa wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru.
Labda tumalize swali moja la mwisho la haraka haraka. Mpaka sasa hivi umeshawahi kukaa na vijana wako na kusudia kwamba ni watoto wako, umeshawahi kukaa nao ukazungumza nao kuhusiana na kuikumbuka akhira yao?
Wanangu lazima nikumbuke, niwakumbushe. Hiyo ni fadhakiri bwana, lazima ulifanye hilo jambo, lazima ulifanye mara kwa mara, kwa sababu bado ni watoto na wao watakuwa na watu wenzi wao. Kwa hiyo lazima uifanye bwana, fadhaki ni kitu muhimu sana.
Ukumbusho manake.
Ukumbusho, fadhaki ni ukumbusho bwana.
Tayeb. Mtazamaji wa Fadhakkir TV katika kipindi chako cha madrasa zetu, huyo ni mzee Sande Manara ambaye ni baba mzazi wa mwanamichezo Haji Manara, ambaye pia yeye ni muasisi wa madrasa hii ya Ghilmanu inayopatikana hapa mtaa wa Wailesi, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Sasa tungependa kumuuliza swali lingine la mwisho zaidi kama angekubali, kuhusiana pia na tasnia ile ambayo yeye aliyotoka kustaafu. Unawaambia nini wachezaji mpira ambao wamestaafu kama wewe, na hata vijana sasa hivi ambao wanacheza mpira lakini wamesahau dunia yao, wamemsahau Mola wao? Unawaambia nini kwamba mpira na dini ni vitu viwili tofauti, ama mpira na dini ni vitu ambavyo vina uwiano?
Imani ni kitu muhimu sana kwa binadamu, kwa sababu wakati wowote unapokuwa umesimama, alama za Mwenyezi Mungu na uwezo wake unaziona. Huhitaji kuambiwa na mtu. Wewe mwenyewe ukikaa una akili yako timamu, ukiangalia jua, mwezi, mbingu, miti, yote ni alama ambazo unajua kama Mwenyezi Mungu yupo, na ukiangalia uliokuwa nao wote hawapo, basi hiyo ni imani. Sasa nafsi inakuwa inachukua nafasi, wakati mwinginewe inaidanganya inamdanganya mwanadamu. Lakini tuombeane kheri. Haya mambo ya dunia tuyaache kama dunia tu. Kucheza mpira, kuwa maarufu, bwana, kuwa tajiri, kuwa nini, haya ni mambo ya kupita tu. Wangapi walikuwa maarufu kuliko Sande Manara? Wangapi walikuwa matajiri kuliko fulani na fulani? Kwa hiyo tukaangalie tu bwana, angalau tukikakati unakumbuka, unapata nafasi unakumbusha wenzio, unapata na wewe angalau kusema Mwenyezi Mungu, Niangalie nimehangaikia hili mimi, basi hili ni jambo la kheri.
Maneno matamu kabisa kutoka kwa mzee wetu mlezi wa madarasa hii Ghilmanun kutoka hapa mtaa wa Wailesi wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Basi umefika ule muda ambao wa kwenda kuzungumza na mwalimu wa madarasa hii, tuone pia na yeye ana yapi ya kusema katika hii madarasa. Karibu sana. Na mtazamaji Fadhakkir TV, mbele yetu hapa ndo tupo na mwalimu wa madarasa hii. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwa majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Faisal Said Muhammad Nindi, ni mzaliwa wa Kisiju Pwani na nimesoma Madrasatul Ihya iliyopo Mtoni Mtongani kwa Kabuma, na nimemaliza 2022. Baada ya kumaliza ndio nimekuja hapa kukaa na vijana kwa ajili ya kuwapa mawili matatu katika yale ambayo niliyavuna.
Sawa sawa. Na bado unaendelea kusoma au umeshahitimu tayari?
Kusoma nimemaliza level ya thanawi, kama ni level ya form 6.
Kule Hea.
Kwa hiyo baada ya hapo bado tunasubiri majibu na tunaangalia nafasi za kutoka nje. Kama kutakuwa na nafasi, Allah akatujalia uhai na usalama, basi nafikiri bado tunahitaji kusoma na kuendelea.
Nilijaribu kuongea na muasisi wa madarasa hii Mzee Sande Manara na ameniambia kwamba wewe ndiye mwalimu mkuu wa hii madarasa. Ilikuwaje mpaka mkakutana na mkaweza kushirikiana katika kufundisha madarasa hii?
Niseme kwamba kila kitu Mungu ndio ambaye anayopanga, na Mungu amepanga nikutane nayo katika hali ya kibinadamu. Tukakutana, tukafahamishana, kila mtu akajitambulisha vizuri na akanifahamisha nia yake na mimi nikamfahamisha nia yangu. Basi tukashirikiana katika hili, na nafikiri alhamdulillah mpaka leo tumeweza kukifanya hiki kitu, na Allah tusimamie katika hilo tuweze kukifanza kuwa kizuri zaidi.
Wakati mnakutana naye, hii madarasa ilikuwa ishaanzishwa au nyinyi ndio mlianzisha wote pamoja?
Alikuwa na mipango, lakini kuna mipango na utendaji. Mipango yake ni kuanzisha madarasa, lakini baada ya kuwa na mipango na mimi nikawa ndio kama mtendaji wa hili. Kwa hiyo tukashirikiana katika hili, mimi ndio ambayo tulishirikiana na yeye katika kuanzisha madarasa hii.
Mpaka sasa hivi madarasa ina takriban wanafunzi wangapi?
Mpaka sasa madarasa ina takriban wanafunzi kama 30 hivi.
Wa majuzuu wako wangapi? Wa misahafu wako wangapi?
Wa majuzuu kama 27 hivi, ambapo katika hao kuna wanne ambao watahitimu muda si mrefu majuzuu, lakini wamesafuni wapo kama wa 4.
Sawa sawa. Mwanzoni uliniambia kwamba katika hii madarasa kulikuwa na changamoto za hapa na pale, hususan katika changamoto za mazingira ambayo mara nyingi walimu wanakumbana nayo. Mazingira kama haya hayajakujenga wewe kuwa ni mtu ambaye labda ukate tamaa, kuachana na mambo haya, ukaamua kufanya shughuli zingine ambazo unaona kwako zinafaa kuzifanya?
Ni sahihi na ni kwa walimu wengi wanafanya hivyo, lakini mimi nilikaa na uongozi nikaufahamisha, na nilikaa na mwenye muasisi Mzee Sande Manara wakishirikiana na wazazi wa Madrasa Ghilman Manara, na nikawaeleza, lakini juu ya kueleza wakaambia kwamba subiri, tunakushirikia tatizo lako, na mimi nikawa na subira juu ya hilo, na ndio maana nimeendelea kudumu mpaka leo, na insha Allah Mungu anipe subira na anipe afya njema ili niendeleze kuyatoa mazuri zaidi ya haya ambayo
Ushirikiano wako na wazazi upo katika asilimia ngapi? Yaani wanakupa ushirikiano kwa kiwango gani?
alhamdulillah ushirikiano wao ni asilimia 99 tunashirikiana katika kila idara. Alhamdulillah, Mungu awape afya njema.
Madarasa hii Jumapili jioni huwa wanafunzi hawaji. Ni kwa nini labda?
Unajua mazingira ya Temeke na mazingira ya Magara tofauti. Mazingira ya Temeke ni mazingira ambayo watu wengi wanapenda kutoka siku za Jumapili kutembelea ndugu jamaa na marafiki, na nilijaribu kuchunguza nikaona hilo nikagundua. Kwa hiyo nikaona kwamba Jumapili tupumzike jioni. Siku zote sisi tunafika, lakini Jumapili tu jioni huwa hatufiki. Lakini pia sababu nyingineyo kwa ajili ya kujiandaa wanafunzi kwa maandalizi ya siku ya Jumatatu kwa ajili ya kwenda maskuli.
Na mtazamaji Fadhakkir TV, huyu ndiye mwalimu mkuu wa madrasa hii ya Ghilmanu niliyopo hapa mtaa wa Welesi, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Labda nikukumbushe tu ambacho nikukujuze kwa kile ambacho ukifahamu kwamba mwalimu huyu Faisal na mimi tumesoma katika shule moja ambayo ni shule ya Markazi ya Chang'ombe iliyopo hapo jijini Dar es Salaam. Na sasa umefika ule muda ambao wa kwenda kuangalia viwango ama zile watoto, ubunifu wa watoto kwa kile ambacho walichofundishwa na walimu wao. Nikuombe kuungana nasi kuanzia sambamba na tukio hili. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Iqra bin Omar, najifunza katika Madrasatul Ghilman wal Manara iliyopo Temeke Wireless, Dar es Salaam. Mada yangu ya leo nitawasomea Qur'an Suratul A'la. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanquri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakat.
Kwa majina naitwa Bakari Yusuf Abdallah, najifunza katika Madrasatul Ghilman Manara iliyopo Temeke Wireless, Dar es Salaam. Mada yangu ya leo nitakusomea dua baada ya adhana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabba hadhihi dawati tamma wassalati alqaima ati sayyidina Muhammad lilwasilata walfadila wadarajata alaliyata arrafi' wab'athhu maqama mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Arafat Salum Kambona, nasoma katika Madrasatul Ghilmanul Manara iliyopo Temeke Wireless, Dar es Salaam. Madango ya leo nimeandalia kuwasomea Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Rahma binti Omar, najifunza katika Madrasatul Ghilmanul Manara iliyopo Temeke Wireless, Dar es Salaam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Fathia bint Khalfan, najifunza katika Madrasatul Ghilmanul Manara iliyopo Temeke Wireless, Dar es Salaam. Mada yangu ya leo nitawasomea Adabul Aqri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Adabul Aqri, adabu za kula. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Samillaha, mtajeni Mwenyezi Mungu wakati wa kula. Waqul biaminika, na kula kwa mkono wa kulia. Waqul mimma yalika, na kula sehemu ya mbele yako. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Tayana binti Ngaiza, najifunza katika Madrasatul Ghilmanul Manara iliyopo Temeke Wireless, Dar es Salaam. Mada yangu ya leo nitasomea dua baada ya udhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Salhat Hussein, nasoma katika Madrasatul Ghilmanul Manara iliyopo Temeke Wireless, Dar es Salaam. Mada yangu ya leo nitasomea somo linaloitwa Sira. Sira ni historia ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Auladun Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, watoto wa Mtume rehma na amani zimfikie juu yake. Watoto wa Mtume wapo saba, watatu ni wa kiume, nao ni Ibrahim, Kasim, Abdullah na wanne ni wanawake, Fatima, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Firdaus binti Faris, najifunza katika Madrasatul Ghilmanul Manara iliyopo Temeke Wireless, Dar es Salaam. Mada yangu ya leo nitasomea Quran, Suratul Qiyama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabul insanu allan najma'a idhamah. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Bal yuridul insanu liyafjura amama. Yas'alu ayyana yaumul qiyamah. Fa idha barika albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mayasa binti Mohamed, ni mzazi katika madrasa hii iliyopo katika mtaa wa Wireless jijini Dar es Salaam. Mimi kama mzazi natoa maoni yangu kwa wazazi wenzangu, yaani wawe na moyo wa kuwaleta watoto wao katika madrasa ili waweze kujifunza dini yao na kumjua Mungu wao na kujua na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madrasa yetu iko vizuri, mwalimu wetu yuko vizuri na watoto wako vizuri vile vile. Kwa hiyo wazazi wahamasike kuwaleta watoto kupata dini. Tusiangalie elimu tu ya dunia, tuangalie na elimu ya akhera. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir